Itendeke. Hayo ni maneno ya familia ya Brian Njunge aliyefariki katika kituo cha polisi cha Kiambu siku ya Ijumaa. Familia ya Njunge hata hivyo imepinga madai kuwa mwanafunzi huyo alijitoa uhai na kwamba alihusika katika wizi. Stanley Nyaringita na taarifa kamili.
Familia ya Brian Njunge, mwanafunzi wa miaka 23 aliyefariki katika stesheni hii ya polisi ya Kiambu siku ya Ijumaa, imekana madai kuwa Njunge alijitoa uhai.
In cells we have mattresses. Unfortunately, this gentleman, now deceased, he used what we suspect to be a mattress cover to hang himself on a rod placed above the ventilations.
Only found him. He was the only person in that cell with two mattresses and a 20-liter jerrycan that had the top part cut off. So, and then he was on the wall. Had blood stains on his t-shirt and on his trouser.
People have murdered my brother. They beat him up badly, then hanging wakamhang later.
Huku huzuni ikiwa imejaa kwenye nyuso zao, familia yake sasa imesema kuwa mwanafunzi huyo hakuwa na sababu ya kuhusika katika wizi wa bidhaa za elektroniki, mtungi wa gesi pamoja na miavuli miwili kama ilivyodaiwa na maafisa wa polisi Ijumaa.
My son has already his own computer. Hata tumeichukua leo from his house. An umbrella, he cannot take an umbrella. Aliacha umbrellas kwa nyumba na ako na zake kwa nyumba, inside the house. I don't think hakuwa anatumia gas, anatumia koko jiko, so hakuwa anahitaji any gas. So it was just framing him.
Matukio yaliyotokea kufuatia kifo chake Njunge yameibua maswali mengi kuliko majibu, huku uchunguzi wa kina ukitarajiwa kufanyika. Tukio hili aidha limeibua gumzo la usalama wanaokamatwa na kutiwa mbaroni wakiwa mikononi mwa polisi. Stanley Nyaringita, TV47.
Asante sana Stanley Nyaringita kwa taarifa hiyo. Kupanda